Oga, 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 Oga. Oga, umekatalia kwa territory za wenyewe, unasema wewe uko kwako. Yaani wewe utaki kutoka mahali pale, na ni kweli sababu kunaonekana mpaka umekula umenonea pale. You have become the king of the territories. Hmm? Huku ndiko mlikuwa mnaunda vikao vya vyenye mtamaliza Senior Dave, lakini kumbe yeye ndiye alikuwa akuje kuwamaliza. Guys, sijui kama mnaona mambo inaenda vice versa. Hmm? Waliunga vikao wakakaa venye wataweza kumaliza Senior Dave, lakini saa hii Senior Dave anakanyanga kwa territory zao na hakuna mtu mwenye anamuuliza. Hmm? That is the way the Bible says that tuko na ruhusa ya kukanyanga nge na nyoka, lakini hakuna kitu zenye zitatufanya, hazitatudhuru sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. So guys, for me I'm happy wakati naona ati kule Senior Dave anatawala wakiwa na Freddy, hakuna mtu mwenye anawakanyanga karibu. Lakini sasa Oga Baba Meno amekatalia kule, na huyu mzee anaonekana hata hajateseka, huyu mzee hata hajateswa. Wale wengine wote wakiteswa, wakifanywa mambo mabaya, wakifanyishwa kazi kware, yeye tu hako tu, yeye hako kwake. Yani yeye ni kama mlinzi, amewekwa pale kama mlinzi wa hizo manyumba zenye tunaona hapo zinakaa slums. Na to make the matter worse, ako na hadi security, sababu uto tu vijana tuote tumende na tuitanga tumende guys, hizo mende zote zenye tunaona hapa zikikuja zikifanya akina Senior Dave hivi, hao wote ni security yake. So ni mtu alikuwa amepewa cheo, hmm? Yeye alikidnapiwa, sisi tukiwa na huku tuko zile ho, tunaomba tunamuombea nini nini, although it's good sababu ni Mungu anasikia maombi yetu, sababu akifikiwa kama hajateswa tunajua that Mungu anasikia maombi yetu. Lakini sasa anatulet down, yani badala akubali amekuja kuokolewa na Senior Dave, anataka kugeuka Senior Dave. Hebu jiulize kama wale magaidi wangekuwa pale wote, huyu si angemake Senior Dave akatendwa kitendo, eh? Yani wametoka all the way from there na hizo mbindi zao zote. Tumeona kwa hiyo kichaka venye wamefyeka hiyo kichaka na hiyo mbidi yote, lakini after wanafikia Oga, Oga anajifanya yeye hata hawajui, hata hawatambui, hata anashindwa wamekuja hapa kufanya nini? Mnakuja kuniokoa, mbona mnakuja kuniokoa na niko kwangu? Guys, sijui kama mmesikia hayo maneno. Mbona mnakuja kuniokoa na niko kwangu? Mbona mnakanyanga territory zangu? Hivyo ndivyo wanauliza. Hmm? Yaani anawageuka peupe mchana, ati wewe ni nani ujitambulishe? That is Oga Baba Meno. Lakini I think this is the favor of God. Sababu guys, nikiangalia Baba Kafue, Baba Kafue hajateseka hata kidogo. Baba Kafue hata amenona, ama ni mandawa amendungwa akafura mwili, sababu hiyo wale watu si watu wa kuaminika. Ni madawa ama ni kulishwa analishwa akanona, hmm? Ni yeye amekuwa mkubwa wao watu vinyangalika tunaona hapo, ama ni nani? Sababu guys, huyu mzee hajateseka. I think Mungu alimhurumia, aliona huyu akiteswa atakufa, na ni kweli huyu kama wangetesa angeenda tu, lakini sasa mi ananikasilisha sababu ya vyenye anataka kugeuka akina Fredi, ati hawajui mnafanya nini hapo. Badala uelewe umekuja kuokolewa kutoka hapo, at least ufyatuke kama mshale mkaongelelee mbele mbele, hata ukisema venye nyumba zako ziliibiwa. But guys, nikiangalia ni kama Baba Kafue anauliza sasa, hata hao wakinikujia na niliacha mali yangu imeenda, wanaenda kunipeleka wapi? Wanaenda kuniweka wapi? Siwaache tu nikae hapa, hmm? So akiwa pale yeye anaona ako tu sawa, anaona hizo nyumba, anaona tu kama zile zake. So anashangaa mumemkujia kumpeleka wapi, hmm? And sometimes these things are so painful, sababu the moment nimesikia akiuliza akina Freddy hivyo na Senior Dave, nikarudi nikakumbuka venye wamesukumana na huyo jamaa kumsukuma kumsukuma akiwapeleka kwa magaidi na whatever, lakini saizi kufikia mwenye kusaidiwa ndio wanashangaa, huyu ndiye tulikuwa tumekuja kuokoa, hmm? Yaani mnapigwa na butwa, mlikuwa mnangoja mwende mkute mtu amelala mahali anateseka, mtu amegongwa akagongeka.
Mtu hata kuinuliwa kichwa tu ni venye inainuliwa, lakini mnaenda mnakuta kule hata ndiye ako na vita, ye hata ndiye anaushindwa. Nyinyi mmekuja huku kufanya nini? Hmm? So guys, I think mambo inaenda imeenda mrama kidogo, lakini tutafumiliana nayo, sababu labda ni mandawa pia amepewa ndio aweze kugeuka hawa. Unajua hawa watu hawaeleweki, na pia hii bakola yenye anasema ndio ameshika, hii kijiti yenye ameshika pia hiyo kijiti inafaa iangaliwe sana. Inaweza kuwa hiyo ndio nguvu yake, inaweza kuwa alipewa after alitolewa kule akakuja akapewa hiyo, kama vyenye watu wanapeangwa nini ile mkwaju inapeangwa the king, akakuwa hii nini hii mti mnaona ameshika hapa imeshatengenezwa. Sasa hii ndio nguvu yake, hii ndio imemshikilia. So pia hiyo kitu ingine inafaa kuangaliwa sana, venye anasema that ukishika hiyo mkwaju itakuharibu, inaweza ikakutenda mabaya. Guys, some things with some situations tunafaa pia tunarudi nyuma kidogo, although we trust in God. Tunajua ukiona hao watu wametembea huko kwote, Mungu ako pamoja na wao na wameruhusiwa kukanyanga kila mahali, hmm? Wameruhusiwa kukanyanga kila mahali sababu wako na nguvu na wako na uwezo za Mwenyezi Mungu. That way tunaona wakikanyanga hizo territories bila uoga, hakuna mtu anawakaribia sababu Mungu na yeye anatembea na wao. So guys, nikiona hivyo I thank God, nasema asanti Mungu sababu were it not for God hawa watu hakuna siku moja tuliwahi kaa hivyo tukafikiria that wanaweza kanyanga territory kama hizi na kukue hakuna vita yoyote, lakini wenye tunaenda tunaona wametengenezewa njia, wanapita tu peacefully, sababu nayo maombi yenye inafanywa nyuma yao kule tunajua nayo ni kali, nayo ni moto, but we know kuna pale ambapo tunangoja twende tukaone pale kutafanyika nini, mm? So huyu baba Kafue huyu ni lazima ikue anajua mahali wale wazee wengine wako, anajua kwenye akina baba senior Defu wako na wale wazee wengine walikuwa wanafanya kwa ile kware, pia wao mjue ni kidnappers, ni kukidnapiwa, wamekidnapiwa, mm? Sio kidnappers, sorry, ni kukidnapiwa, wamekidnapiwa. So si ati hata wao wako kazi pale. So hawa watu wote ni lazima ikuwe kama venye Elvis alitoka pale akasema, najua mahali baba Kafue hapo, najua kama yuko hii area, ako area fulani. Hata baba Kafue anajua babake Senior Dave ako wapi. So kama anaweza ulizwa, isipokuwa akuwe akili yake ililala sababu ya uzee, anaweza saidia kidogo pia. So guys, tuzidi kuomba sababu tumejua that Mungu wetu anajibu maombi, Mungu wetu anaona. Tunamuomba tukiwa tunamuomba kimoyomoyo, lakini anatujibu kwa wazi. So guys, tuzidi kuombea hii team. I'm very happy, I'm really happy of these two men. Senior Dave na DCI Frederick, you are amazing, amazing, amazing people. Sababu yo wale wengi tu, alafu mi guys najuanga ukiona Freddy ameingililia mahali inaendanga tu ya tunaonanga tu ni kama imekuwa rahisi, ilikuwa ngumu, lakini pia ni unjuzi wake na werefu wake, na Mungu azidi tu kumunini hivyo, sababu tunajua Freddy alichaguliwa akuja asaidie Senior Dave. Guys, I think tumemuona wakienda kwa temba na akajitoa, lakini Mungu akamrudisha. So Freddy, pia unafaa ukae ukijiuliza tu maswali twingine, kwa nini Mungu anakurudisha hapo? Sababu anajua wewe ndio utasaidiana na Senior Dave katika hizo vita. So Mungu atawalinda, atawapigania, atawaficha sana, sababu ni yako pamoja na nyinyi. So guys, nawapenda sana tena zaidi. We meet to the next video guys. Bye. I love you so much.